Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ametoa kauli hiyo katika skuli ya Donge mkoa wa Kaskazini wakati akipokea vifaa kutoka shirika la Kinder Heart Foundation. Amesema kuna upungufu mkubwa wa walimu wa masomo ya science, hali ambayo inasababisha wanafunzi kutofanya vizuri katika masomo hayo.
Kwa kweli hili ni changamoto la nchi nzima, na katika hili nipende sana kusema kwamba tumeona maabara ipo, au sio? Naamini ingawa tumeomba kuna uhaba wa vifaa, kwa sababu vifaa tunaleta, lakini najua kwamba kila tunavyoleta na idadi ya wanafunzi nayo inaongezeka, kwa hiyo maana haitoweza kutosheleza kwa kila idadi ya wanafunzi ambayo inakuja. Lakini bado kwa hili basi wizara tutajitahidi kulisimamia kadri tuwezavyo, ili tuone kwamba vifaa vya science vinazidi kuwa vingi zaidi. Sasa hivi tumekuwa tuna uhaba mkubwa sana walimu wa science, kwa sababu huko vyuoni tunapokwenda wanaosoma science ni kidogo sana.
Akisoma risala, mwalimu wa skuli hiyo Raya Mashauri amesema kupatikana kwa vifaa hivyo kutasaidia wanafunzi na walimu katika kazi zao.
Uhaba wa walimu wa sayansi, uhaba wa vitabu vya kusomea na kusomeshea, uhaba wa maabara na vifaa vyake, na vile vile kupitia katika mikondo miwili, yaani.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa tunaipata kuhusiana na uchapishaji wa mitihani, kwa sababu skuli yetu ilikuwa haina ama mashine zetu ilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo inawezekana walimu wameenda kutoa pepa mjini ama Mkokotoni, inawezekana wanafunzi wamezidi, kwa hiyo unakuta unaambiwa usubirie pepa iende katolewe kama shule nyingine ama sehemu nyingine, mwalimu anaweza kukodi gari anaenda kutoa karatasi.
Hapo mwanzo tulikuwa tuna lebo ambayo ilikuwa haitizamiki, na lebo ni moja tu ambayo ya physics, chemistry na biology tunatumia kwa wakati mmoja, na wanafunzi tupo wingi. Sasa kwa sasa hivi tuna lebo ambazo ni mbili, biology imechanganishwa na chemistry na physics peke yake, na maktaba ambayo ipo peke yake. Sasa tutaenda lebo, tutafanya kila ambacho tutafanya, tutaenda kujisomea wenyewe.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.